Nyuma ya kamera ni Peter 255 Telesport. Unaweza kumfollow kwenye Instagram page yake kwa jina hilo la Peter Telesport 255. Na pia unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram page yangu ya Blandina.Lukindo. Unaweza kumfollow Malikia wa Huba kwenye Instagram page yake ya hivyo hivyo Malikia wa Huba, ya kuibananisha Malikia wa Huba. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Utamu wa Pwani ambayo ni utamu_wa_wa pwani. Hiyo ndo Instagram page yetu ya Utamu wa Pwani. Na pia asante kwa director wetu Nelly Slim Thug. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV pale kuweza kupata habari mbalimbali na vitu ambavyo vinaendelea kwenye Thinkers TV yetu. Asante sana kwa wote ambao mnatutazama pande zote za dunia, pembe nne, sio?
Ndio.
Asanteni sana na endeleeni kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, na pia tunapokea maoni yenu kwa mikono miwili. Tunawapenda sana. Shukrani kwa Mariana Saluni, na yeye yuko maeneo barabara 11 pale, na shukrani pia kwa Nyumbani Hotel kwa location hii nzuri kabisa. Bwana Malkia, kuna mengi sana ya kuzungumza kiukweli.
Nimeshtuka kidogo.
Kwa nini?
Nimeona unakuja na habari nzito ambazo nitashindwa hata kuzibeba.
Hamna bado, wewe umejua mwenzangu, siku hizi umekuwa mtabiri.
Mimi siku hizi sio mchezo.
Umekuwa mnajimu maalim.
Nimemshinda shehe. Nimekuwa maalim siku hizi.
Bwana, kiukweli sijajua ni kitu gani ambacho kipo kwenye fikra za wanadamu, hasa waume zetu.
Wanadamu.
Hasa waume zetu. Yaani sijajua fikra zao wao ni kitu gani ambacho kipo kwenye akili zao.
Mindset zao.
Yaani sijaelewa ni nini. Hivi Malkia wa Huba, wewe uko kwenye ndoa. Na kama uko kwenye ndoa basi ulishapita, sio? Na kama haupo kwenye ndoa basi unakaribia kuingia kwenye ndoa.
Ndio, ndio.
Ile tabia ya waume zetu ukiwa mmepishana kidogo Kiswahili ndani, kwa sababu siku zote huwa hamwezi kukaa nyinyi mna raha mustarehe, hamwezi kugombana, kwa sababu vyombo kwenye kabati tu vinagongana.
Haiwezekani. Haiwezekani. Wenyewe vinagongana.
Kwa nini sisi wanadamu tusigongane ama tusigombane?
Hiyo inajulikana.
Kuteleza kupo kwa mwanadamu. Unapokuwa umegombana kidogo na mumeo, mume wako ndo basi kachukua ile ni fimbo ya kukuchapia. Mume wako atasusa kula nyumbani, na hata ile bajeti ya pale nyumbani ya kila siku itapungua. Kisa kasusa kula, yeye hali bajeti imepungua. Upo hivi jamani? Mimi naombeni kuuliza Malkia, jamani, mi sijui hivi inahusiana nini mwanaume kususa? Unamsusiaje mkeo wewe mwanaume mzima
Mimi naiona hiyo kama yaambatana na roho mbaya.
kususa?
Kwa kususa ni roho mbaya. Kususa ni roho mbaya. Wewe mchunguze mtu mwenye roho mbaya apenda kususa susa. Mimi kwenye kichwa changu Blandina sikufichi. Nikimwona mtu anapenda kususa susa, kununa nuna, najua hana chochote aliyokuwa nayo, yeye ni roho mbaya.
Ana choyo na roho mbaya,
Ni roho mbaya tu Blandina. Kwa sababu mtu kama una roho nzuri, ukiwa ni binadamu na una fikra, ukimwona mwenzio kakosea, kununa mtu anuna kidogo. Lakini kuna mtu mwingine ananuna wiki nzima, au na mtu ukinuna anuna time ile ile pale unapoudhiwa.
alafu maisha yanaendelea.
Baadaye ukitoka ukirudi unakuwa sawa.
Basi
Lakini sasa kuna mwingine anuna kuanzia pale unapokwazana naye, atakununia mwezi mzima Blandina.
Januari tu Disemba.
Tena ukipata wale waume zetu ambao tuna watoto nao, mpaka hela ya kodi ya meza ya chakula yapungua.
Yapungua mama, ni 5,000 ulikuwa waachiwa,
Kama ulikuwa kila siku waachiwa 10,000, haki ya Mungu Blandina utapewa 3,000.
utafute mahali upumzike.
Namkomesha. Sajifanya mjeuri huu, namkomesha.
Alafu ukishamuuliza hii 3,000 ni vipi, akwambia jipikie mwenyewe na wanao.
Anuna.
Sasa 3,000 mimi napika nini?
Mimi sitakula, mimi sitakula. Uenda kula wapi? Uenda kula wapi? Hivi nataka niwaulize nyinyi wanaume, kutokula nyumbani ndio solution ya kuondoa mzozo?
Matatizo.
Hivi wajua kama mtu ukiwa ule nyumbani ndio wazidi mtu kumtia ghadhabu? Na ndio maana jamani, siwaambii watu mtilie waume zenu sumu. Na ndio maana kuna watu wengine watilia wanaume zao sumu, kwa sababu mtu akutia hasira. Kwa sababu zile siku ambazo ule nyumbani wala wapi wewe baba? Wala wapi?
Hasidi halo wala wapi we hasidi?
Wala wapi? Mtu mwingine akwambia nimekula kwa mama, nimekula kwa mama. Hivi nataka nikuulize maana ya kuoa ni nini? Mpaka wewe umwache mkeo uende ukale kwa mama. Hivi wajua kama unapokwenda kula kwa mama yako unaleta ufitina, kumfitinisha mkeo na mama yako? Hivi unalijua hilo? Hivi wajua kama mama yako ni mzazi, anaona kwamba huyu Mwanangu ana maana gani ya kuoa?
Wala alijui.
Kama oa mwanamke alafu akizunguka haja kula kwangu. Hivyo wajua kama hivyo unapokwenda kula kwa mama yako unaleta fitna, unamchongea mkeo.
Na ndio maana wale wamama wako wengine wakikaa na marafiki zao huko wana kazi ya kulalamika, mwanangu ana mateso kwenye ndoa, mwanangu kutwa hajakula huku. We mama nawe huyajui ya kule nyumbani, una kazi ya kulalamika kwa mashoga zako kwamba mwanangu ana mateso kwenye ndoa.
Nyumbani kwa mashoga zako.
Yapi?
Alafu mama kama mama, ukishaona mwanao karea ala kwako na yeye na mkewe, kama mama, kwa nini usimuulize mwanao? Haya mwanangu, na watakiwa mzazi siku zote utumie busara.
Utumii busara wewe.
Na ndio maana mtu akaitwa mama akaitwa mzazi. Wazazi tunatakiwa tuwe na busara. Ushamuona mtoto wako wa kiume ana nyumbani kwake, afanya kazi, ana familia yake, aja kula kwako, kwa nini usimuite mwanao wa kiume ukamuuliza kwa nini mwanangu ala nyumbani?
Kwa nini wewe waja kula hapa kila siku, kuna nini?
Waanza kumnadi mtoto wa watu kwenye vijumba, watoka kijumba hicho wa mnadi, waingia kijumba hicho wa mnadi. Kwa nini usimuulize mwanao, kwa nini mwanangu wala nyumbani? Naomba uniambie ni nini kilichokufanya. Hiyo ndio maana ya mama.
Usinifiche, nieleze ukweli.
Mama kazi yake ni kusuluhisha.
Kwa sababu mimi ninavyojua wamama ni wote tuko, watu wameshapita kwenye ndoa, watu wanaelewa 1 2 3.
Ukishakuwa mama Blandina, ushapita kila sehemu, umeshavuka level, uko kwenye level ya juu.
Unajua kila stage ushapita.
Mama yoyote uko kwenye level ya juu.
Uko kwenye renta huko.
Ndio. Mama yoyote yuko kwenye rinta.
Tara.
Sijui ni renta rinta.
Renta. Hello. Mtoto kaegemea huko, kaja huko nyumbani kula wiki, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tena ndo unapomuuliza mwanangu nikupikie nini leo? Huulizi kwamba mwanangu, mbona siku mbili hizi wewe una kazi ya kuja nyumbani, una matatizo gani na mke wako? Ama wewe chukua simu basi, usimuulize mwanao, muulize mkwe wako.
Ni wamama baadhi waliokosa busara Blandina.
Mwanangu,
Wamama baadhi.
mwanangu, kuna kitu gani huko? Mbona mume wako hajakula huku chakula? Kuna nini?
Kwa sababu mtu akishakuwa kaolewa na mwanao ni mwanao, mwanao wa kike.
Mwanao, kuna nini mwanangu?
Wamuuliza kirafiki tu, friendly. Mwanangu samahani, namuona baba hajakula hapa, kuna nini? Atakueleza, atafunguka. Kwa sababu saa nyingine wenye makosa ni waume zetu ndio wenye makosa. Kwa sababu huwezi ukawa Blandina umegombana na mkeo kidogo, vitu vya kawaida, wewe ususe chakula.
Kabisa.
Hivi nataka niwaulize nyinyi wanaume, maana kususa chakula nyumbani ni nini?
Mimi ndo nataka nijue hasa maana yao nini kususa, kujifanya wasusa, wasusa paka kulala. Kulala pia asusa. Mia chumba cha pili mama.
Tena Blandina, si afadhali wewe unahamia chumba cha pili kama una upande. Kama una chumba kimoja mama, huyu hapa kwenye tendego atakaanguke miguu iko chini, ambaye mtu alala jisulubu mwenyewe. Blandina huyu hapa kwenye tendego mama, miguu yote yaning'inia chini, ambiwa kalala.
Jamani, ajipatabu.
Ajipa tabu mama, lala huko wewe usimguse.
Na hilo dogo mwingine akirudi na zile nguo zake, kama ni kavaa tracksuit yake mama anayo, haivui hiyo, kalala nayo. Kwani una matatizo gani?
Kazi kweli kweli. Na akikaa akifungua hiyo ndula Blandina kama karudi, mshanuniana, akianza kufungua hiyo ndula, kamba za ndula mama, nusu saa anza kufungua taratibu.
Acha.
Maana ndula ni refu hati hii hapa kwenye goti.
Acha.
Yaanza lazima uifungue kamba mama.
Ile Travolta tara.
Wa baba jiji na visa sana.
Yaani mna mitihani wakati mwingine. Basi kwa taarifa yenu, kama hamjui, vile mkiondoka mkitupa kisogo, sisi huku nyuma tuachie.
Twacheka ile mbaya, tunavua kejeli sana.
Yaani mngerudi tu nyumbani mkawa mna mapenzi tu na wake zenu.
Acha.
Afu cha kushangaza, mkishagombana wewe na yeye mpaka watoto ambao wapiga shonde. Haya, lile shonde lako wewe na mkeo na watoto la husiana na nini?
Lahusiana na nini? Lahusiana na nini? Lahusiana na nini?
Kuwapiga shonde watoto, ukimwambia baba baba, toka hapa, sogea. Nini? Mtu mzima.
Kitu gani? Kitu gani?
Kinachogombewa kitu gani?
Mbona hamna subira?
Hamna mapenzi, hamna mahaba.
Mbona hamna fikra? Na ndio maana mimi nakwambia Blandina, wanaume wengine watu wake zao mapenzi, kwa sababu haya mambo ya kununa nuna kila siku pia ndio mapenzi kwenye nyumba.
Kuja kitu kidogo kitu kidogo umempiga shonde.
Haya mashonde shonde. Mashonde shonde dada, kama hamjui yapunguza mapenzi babu. Wengine mwapenda mashonde kwenye mapenzi. Mashonde yapunguza mapenzi, mwapenda mashonde. Na ndio maana saa nyingine mtu mwanamke akiwa hakujali, mtu aanza kulalamika Blandina. Siku hizi anijali kama mjeuri. Wewe mwenyewe saa zote unanitandika mashonde. Tukikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, shonde umenitandika nalo mama wiki nzima. Hivi nitakuwa na mapenzi na yeye mtu unanitandika shonde wiki nzima? Mkimuona shoga yangu kila siku akija story Blandina anazonipa story tamu tu. Mume wangu nakwambia jana kaenda Tangamano kaniletea kanda mbili. Mume wangu jana, wewe una wiki nzima hata kunisemesha usemeshi, ndio sikupendi, ndio nazidi kukuchukia kwa taarifa.
Halo, wapo na ile tabia yenu ya kusema siku hizi wala umsingi singi, utasingwa na nani?
Mpo. Utasingwana nani?
Wasingwa na nani? Singo zitafungwa pale kwenye mifuko mpaka zichakae.
Mama,
Oi, vitafanya vitafanya nini ile wanasema sumukuvu, ukungu ule sumukuvu.
vitonge vitagagadaa namna hii kama jiwe mama. Ukungu mama, vitafanya ukungu mama, vitonge mama.
Kwa tabu zetu.
Sifanyii scrub siku hizi. Utafanyiwa vipi scrub saa zote una mashonde?
Nashangaa una mapenzi gani?
Saa zote mapenzi una mashonde.
Saa zote wewe unachokiona, Unachokiona we ni ukali, unachokiona we ni shonde, unachokiona ni kununa.
Ukirudi umenuna, ukitoka umenuna. Shavu mama kama andazi lilomuka amira. Mwanamume mzima wanuna kama mwanamke. Wanaume hawanuni bibi. Wanununa ni wanawake, alafu wanawake wakinuna wabembelezwa.
Umekuwa wewe kila siku kujinunisha, kujinunisha, huna amani, huna furaha.
Wajikosesha mwenye amani.
Wajikosesha amani kwa sababu tu umegombana na mkeo kitu kidogo tu, kitu kidogo tu basi kitakuwa kikubwa kwako wewe mwanadamu. Umekibeba mgongoni kama gunia la msumari, maana pakulitua hakuna. Uso umefanya kukweka makunyanzi kama umeshavuka age ya miaka 60 kwenda 70 kuendelea huko, maana hata wenye miaka 60 na 70 wala hawana makunyanzi pia tara. Lakini mwana mdogo umeweka makunyanzi kwa istizai.
Alafu jengine sasa Blandina akishakuwa anuna sasa kunyanzi, imekuwa watoto hivi, wajua kama watoto pia hela za shule hawapewi.
Nakwambia kawapiga shonde mpaka watoto.
Akinuna hela za shule pia hapewi. Alafu sasa mtoto pia ingia uoga hata kumwambia baba shule nimerudishwa ada, baba sina daftari.
Atafukuzwa.
Pia asubutu kumsogelea mtoto.
Atafukuzwa. Hiyo haitoshi. Hata mtoto akiwa aumwa, wewe labda wewe mama yake labda waumwa pia. Umeamka asubuhi hujiwezi wala hujimudu, mwenyewe wajisikia homa, una homa, yeye akiondoka hapo wala haulizi wala apigi simu kuuliza muendeleaje. Haya basi usiulize kwa yale mapenzi. Halo, muendeleaje? Uliza hata hivyo.
Uliza hata kiovyo ovyo. Haya vipi uendeleaje na kuumwa?
Uliza tu wala hata usini.
Ile ile ujulikane tu umenuna, lakini una ubinadamu. Maana saa nyingine kuna kununa na ubinadamu. Kuna mtu mwingine anuna lakini ana ubinadamu.
Ubinadamu pia mwingine hana.
Ndio maana ambao binadamu watakiwa ukinuna unune roho, usinune mafunda bibi.
Halo.
Watu wanuna roho hawanuni mafunda. Mpo nyinyi mnapenda kujinunisha nunisha, wanuna moyo tu. Mtu wala akujue dume zima wanuna.
Dume zima linanuna. Ukipita sebleni kama nimekaa na mashoga zangu au ndugu zangu wamekuja na kwambia utakavyojifanya kifuta. Ku, ku, ku.
Mwanamke anuniwi bibi.
Kwani kuna nini?
Kwanza ukinuna alafu kishaingia ukikuta watu wameka ukumbini na ndugu zao, unavosengenywa kama wajijua. Wala usiweke X. Wala usiweke X, wasengenywa vizuri bibi. Nyinyi mnapenda kununa nuna, mkitupa kichogo tu twawakalia.
Maana si zile istizaa wanazopita hapo sebleni zile. Kama farasi wa ngongi mama.
Mtu apita atakaanguke.
Ku, ku, ku. Kwani kuna nini?
Saa nyingine meza ya kioo mama atakaiangusha kile kioo cha juu. Nini?
Mpaka ndugu zako waulize kwani kuna matatizo gani?
Nini? Kwani kuna nini? Mbona hatuelewi? Vipi?
Wawashtua ndugu na majirani kwa istizai.
Mbona atakaanguke? Wataka uanguke kukuta ukumbi umejaa kwa yale yako. Astaghfiru.
Oh.
Ufilmanyati filmanyungunya.
Kabisa. Halo.
Agwira akagwira bibi.
Arichae ni uzuzue.
Wewe endelea kununa, tutaiona faida yake.
Jinunishe tu.
Jinunishe tu, tuzidi kukuchukia, mapenzi yazidi kupungua.
Halo.
Kwanza ukijinunisha ndio kwanza mtu aende kule.
Hata zile choroko maua huwezi kutengenezea, utengenezee kwa kitu gani?
Nani akupikie?
Utengenezee kwa kitu gani wewe ulichokuwa nacho?
Kwanza simu yako ikipigwa pia angaliwa hivi Blandina.
Huyo.
Si kanuna kinachompigisha simu nini? Wameutiwa kwa pembeni. Tajua mwenyewe.
Tajua hujui hiyo.
Tajua hujui.
Jamani wa baba zetu, tuache hizo tabia za kujinunisha nunisha, tuache hiyo tabia ya kununa na kususa. Kinachopikwa huli, ukiacha hela kidogo, wanunia mpaka watoto wapiga shonde. Tuache hiyo tabia. Tuiache.
Ukiulizwa nishakula mnakotoka.
Shakula.
Wapi? Wapi?
Ukuta hapo mkunywa maji yako hapo watabani kile chakula ukile, lakini ndio hivyo.
Akunywa maji kenda kula vyakula visivyokuwa na protocol huko kwa mama ntie. Arage mama moja moja laisabika. Kitunguu kimesimama kama fimbo ya kipofu.
Ni mtihani. Kiukweli tuache hizo tabia sasa wakina baba. Najua hichi kipindi kinaangaliwa sana na wakina baba. Muache hiyo tabia. Sisi wakina mama imetufika hapa.
Mjue mkinuna mwapunguza mapenzi kwenye familia.
Hapa. Jinunisheni na sisi tukipata watu kutuchekea huko nje, tutacheka nao.
Ndio, ndio.
Vizuri tu, burudani.
Hapo umenena Blandina nukta Lukindo, umenena.
Ukinuna, mimi nimepata mtu akunichekea, nisicheke.
Ukinuna ukipata mtu akuniche nda zangu dada.
Na kanyaga kubwa kubwa nikienda.
Ndio. Wakanyaga kama umevaa buti la jeje.
Oi. Acha kubwa kubwa nikienda.
Jiatua lako kubwa kama la shetani.
Kule ishafika. Tara.
Wewe.
Asante kwa Veriana Saluni ikiwa maeneo ya barabara 11 kwa simple makeup hii ambayo tumependeza sana, tunajidai na kujihashua babu mwanamke hashuo.
Ndio, sasa shuo la boga ndio alotoa binji la bibi.
Halo. Asante kwa Nyumbani Hotel hapa maeneo ya Posta Tanga mjini, na asante pia kwa Peter 255 akiwa nyuma ya kamera hapo, na asante kwa Nelly Slim Frag ambaye ni director wa kipindi hiki. Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia Huba. Hadi Jumatano nyingine.